Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maryam binti Imran alipojifungua akawa ni mwenye kubarikiwa kupata mtoto, na mtoto akawa ni mtoto mwema, na jina lake ni Almasih Isa ibn Maryam. Almasih maanake min almasih, mwenye kupanguza na mwenye kufuta. Na naam, Allah subhanahu wa ta'ala kajalia mkono wa Nabillahi Isa una baraka, akawa ni mwenye kutumia mkono wake kupanguza macho ya vipofu, wakawa ni wenye kuona vipofu kwa miujiza pindi anapokuwa ni mwenye kupanguza kwa mikono yake kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Kisha akiletewa watu wagonjwa ambao ngozi zao zimebadilika na watu kuwakimbia hawataki kuwagusa kwa sababu ya maradhi yao, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia Nabillahi Isa Almasih ambaye mwenye kupanguza na mwenye kupitisha mkono wake katika ngozi ya huyu mgonjwa, kisha huyu mgonjwa hupona kwa idhni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kwa ruhusa yake. Wapendwa watazamaji, Isa ibn Maryam pindi alipokuwa ni mwenye kuja hapa duniani, Isa ibn Maryam alikuwa amepewa miujiza kuanzia utotoni na udogoni, na Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Maryam binti Imran asiwe ni mwenye kuzungumza wala asiwe ni mwenye kujibu pindi anapoulizwa huyu mtoto ametokana wapi. Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha ale, anywe, astarehe, asiwe na wasiwasi, kwa sababu jukumu hilo la jawabu ya kujibu huu mtoto ametoka wapi, Mwenyezi Mungu amelichukua jukumu hilo. Allah asema, fakuli washrabi waqarri aina, basi kula na kunywa na litulie jicho lako na ukae kwa furaha. Fa imma tarainna min albashari ahada, ukikutana na mtu yoyote akawa ni mwenye kukuuliza huyu mtoto umetoa wapi, ni wako, kwani ulikuwa umeolewa? Asije akakuuliza mtu maswali haya, wewe nyamaza. Faquli, waambie, inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya, waambie hawa watu mimi sizungumzi, na mimi nimeamua siku hii ya leo nitakuwa ni mwenye kufunga mdomo wangu, wala sitakuwa ni mwenye kusema. Katika hali kama hii akaja kwa watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza Maryam binti Imran pindi alipofika kwa watu wake na amebeba mtoto wake Isa alayhi salam, watu wakawa ni wenye kumlaumu na wakawa ni wenye kushangaa. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kusema faatat bihi qaumaha tahmilu, akaja kwa watu wake na amembeba mtoto wake. Alipofika kwa watu wake katika mji wa Baitul Maqdis, wakaanza kusemeshana, wakaanza kuulizana, huyu Maryam si tulikuwa tunafikiri ni mwanamke bora aliyeumbwa? Huyu Maryam si alikuwa ni mwanamke mcha Mungu? Huyu Maryam si alikuwa ni mfano mzuri kwa wasichana wetu? Huyu Maryam si alikuwa ndo mwenye ibada zaidi? Huyu Maryam si babake alikuwa ni mtu mwema? Iweje leo ameleta aibu? Iweje leo ameleta mtoto na ili hali hajaolewa? Imekuwaje? Maryam akawa ni mwenye kunyamaza kama vile alivyomwamrisha Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtamsha Nabillahi Isa ili hali yeye ni mtoto mchanga, akaanza kumtetea mamake. Ungana nami katika kipindi kijacho ufahamu kwa undani zaidi aliyoyasema Isa pindi alipozaliwa.